Wapendwa, ningependa kuleta habari njema kwenu inayohusu jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoingia Nyambene miaka 50 iliyopita. Lakini kabla sijaleta habari hizo, kwa yule ambaye pengine ni mara yake ya kwanza kunisikia ama kuniona, ningesema ya kwamba nimekuwa nikiendeleza mfululizo wa mafundisho yanayohusu maisha bora ya unyumba. Kadhalika pia wale ambao nimekuwa nikiwafundisha, nimeweza kuelezea baadhi ya makosa ambayo yanafanya ndoa kuvunjika. Nilikwisha eleza ya kwamba kuna makosa 104 niliyogundua ya waume na wake, ya mwanamume yakiwa ni 60 na mwanamke 48. Nimeeleza baadhi ya makosa hayo nikiwa na imani ya kwamba nitafundisha yote hadi yaishe. Basi, lakini kwa leo ningependa kusema ya kwamba nimeona ni vizuri niweze kuelezea namna kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoingia katika eneo la Nyambene. Niseme ya kwamba miaka 50 iliyopita ndiyo kanisa la Wasabato liliingia Nyambene, na kwa neema ya Mungu mwaka huu mwezi wa 7 Waadventista wa Sabato wote wa Nyambene watasherehekea jubilei ya miaka 50 tangu kanisa hilo liingie Nyambene. Na je, liliingiaje? Hilo ni la muhimu sana kuwaelezea. Ni ya kwamba miaka 50 iliyopita mtu aitwaye Moses Mutuma Ntomukaria, ambaye ndiyo mimi, Mungu aliniongoza nikatoka kwetu Ntonyere nikaenda Nairobi kama kawaida ya vijana wa Nyambene kuhusika na biashara ya miraa. Basi nilipoenda kule, kwa neema ya Mungu nilikuwa muumini wa kanisa la Methodist na nilikuwa mwongofu, na wale ambao nilikuwa ninahusiana nao katika biashara ya miraa, ama wale ambao tulifanya nao biashara ya miraa, hasa wale wa kutoka eneo la Igembe, walinitambua kama Mkristo na walikuwa wananipa jina kwa lugha ya Kemero, Mwonoki, maana yake mtu ambaye ameokoka. Kwa nini walikuwa wananitambua hivyo? Jambo la kwanza, nilikuwa sivuti sigareti, jambo ambalo makanisa yalikuwa yanapinga. Au niseme ya kwamba katika kanisa la Methodist ambalo nilizaliwa, tulionywa kutotumia sigareti ama pombe. Na kwa vile nilikuwa ninafuatilia mafundisho niliyofunzwa na wazee, sikupenda kunywa pombe wala kuvuta sigareti. Pia nilikuwa sipendi sana kutafuna miraa, hata ingawa nilikuwa ninauza, nilikuwa sipendelei sana kutafuna. Na wale niliofanya nao kazi hiyo waliniangalia wakaona pia siambatani nao katika mambo ya kwenda mjini kutafuta wanawake. Walikuwa wananiona tu bado mimi ninakaa kwenye jumba lile ambalo tulikuwa tunaushia miraa. Jambo lingine, Jumapili nilikuwa sifanyi kazi ya miraa. Wale ambao walikuwa wananitumia kutoka Igembe, nilipatana nao ya kwamba Jumapili kamwe sitatumiwa miraa. Kuna kitu kingine pia, hawa watu wa miraa walinigundua ama waliniona nacho, ama kuna jambo waliona kwangu ya kwamba kwa kawaida miraa ikilala ilikuwa inaitwa lala. Lakini wale tuliofanya nao, hata kama miraa imekaa siku mbili, akiulizwa kama ni fresh anasema ndio, na bado ni lala. Mimi nikiulizwa ni fresh, sikutaka kusema ndio, maana nilijua nitasema uongo, na singependa kusema ni lala, maana haitanunuliwa. Kwa hivyo kile nilifanya, naulizwa hii miraa ni fresh, na nyamaza kana kwamba sisikii. Lakini kwa neema ya Mungu ilikuwa inaenda. Sasa kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha ya kwamba ananitafuta kwa kusudi la kazi fulani ambayo aliniwekea ambayo sikuijua. Nilikuwa ninashiriki katika kanisa la Methodist Nilikuwa nikienda kule Jericho, kulikuwa na kanisa la Methodist kule Jericho. Na wakati ambapo niliamka nimechelewa, nilikuwa nikishiriki kanisa la Anglikana hapo Pumwani. Maana nilikuwa hapo Pumwani Nairobi, mahali ambapo watu wa miraa walikuwa wanauzia miraa. Na nilikuwa namchukua kijana mwingine rafiki yangu ambaye tumetoka naye Ntonyiri, ambaye sitaki kumtaja jina. Sasa tulikuwa tunaenda lile kanisa la Kianglikana, na nilikuwa na woga fulani kwa sababu nilikuwa nimeogopeswa na watu wa makabila mbalimbali ambao walikuwa wanatuchukua ya kwamba kazi ya kuuza miraa ni sawa na bangi ama ni sawa na kuuza bangi. Mimi sikuamini hilo, lakini lilinitia woga. Kwa hivyo nilikuwa naogopa kujieleza mimi ni nani na nimetoka wapi. Kwa kawaida baada ya ibada nilikuwa natoka na kukimbia kule ambako tunafanyia kazi. Lakini siku moja mtu mmoja akatuuliza, na je, ninyi mnaishi wapi na mnafanya nini? Yule jamaa, maana yeye alikuwa hana woga kama ule nilokuwa nao, akasema tunafanya kule kwa miraa. Pia mtu akamuuliza, ninyi mnauza miraa mjui kwamba ni sawasawa na bangi? Jambo hilo lilinigusa sana ama likanigonga sana. Kwa njia nyingine likanifanya kuwa na woga mwingi sana, hata nikastuka kwa kusikia habari hizo. Mimi kivyangu nilijua kwamba miraa si sawa na bangi, nilijua hivyo. Lakini hawa wageni wageni wanatuogofia, wanatufanya kuogopa, wanatuogofia kwa kusema ya kwamba miraa ni sawa na bangi. Kwa hivyo kwa sababu ya ule woga ulioniingia, nikamwambia Mungu, tafadhali Baba, kama kazi unaona kwamba hainifai, nionyeshe nyingine. Haukupita muda mrefu, wiki iliyofuatia akaja mtu mmoja kutoka Malindi, wa kutoka kwetu Ntonyiri. Akaja akaniambia kwamba mimi nimesikia kwamba wewe umeokoka na ninayo kazi ya duka kule Malindi, ninafanya kazi na watoto wa ndugu yangu na wananiibia. Sasa naomba wewe ukubali twende ukanifanyie kazi kwa duka, maana najua wewe utaniibia kwa sababu nimepata habari yako ya kwamba umeokoka. Mimi sijaambia mtu, lakini matendo yangu waliona. Basi kwa kifupi niseme ya kwamba yule mtu tukapanga naye, tukashika safari hadi Malindi. Nakumbuka wakati nilienda Mombasa, pesa ya Kenya wakati ilikuwa na thamani kubwa sana. Maana kutoka Nairobi mpaka Mombasa ilikuwa shilingi 23, Kenya money 23 shillings. Basi nilipoenda Malindi nikaingia kwenye duka, nikajua sasa Mungu amenipa kazi ambayo haitanitia woga, ambayo haitanitia wasiwasi. Na kwa vile nilikuwa na mazoea ya kumtukuza Mungu kwa nyimbo, maana nilikuwa na kitabu kiitwacho Tenzi za Rohoni, nilikuwa nikiimba wimbo fulani katika kitabu hicho. Sasa customer akaja akanipata nikiimba, maana nilikuwa naimba kwa sauti ya chini. Akaniuliza, je, kwani wewe umeokoka? Nikamwambia ndio. Akaniambia, umeokoka na unauza sigareti? Je, hujui ya kwamba watu waliokoka wauze sigareti? Hilo nalo likanitisha. Ikawa ni kama nimechomwa na mkuki kwenye moyo wangu. Jambo hilo likanitia woga mwingi sana. Sijui kwa nini woga ulikuwa unanipata. Aidha kama ni Mungu alikuwa anataka kunielekeza mahali fulani, sijui. Basi kwa ule woga nikawa na wasiwasi mwingi sana. Nikasema sasa kule Nairobi nilitoka kwa sababu nilitishwa na mtu akiniambia kuuza miraa ni sawa na kuuza bangi. Sasa hapa napo nimeambiwa ya kwamba kuuza sigareti haifai kwa mtu aliokoka. Sasa nifanye nini? Nikaambia Mungu, basi Mungu, ukiona hii kazi pia hainifai nipe nyingine. Haukupita muda mrefu, wakaja wainjilisti wa kanisa la Kiadventista wakipeleka vitabu. Wakaniusia vitabu. Wakaniusia vitabu vingi. Na nikapata anwani ya nyumba ya chapa au ya uchapaji ambayo iko kule Kendu Bay, sehemu za South Nyanza. Na nilikuwa pia na kijitabu kingine ambacho kilikuwa kimeandikiwa katika nyumba nyingine ya chapa inaitwa Evangel Press. Basi nikaandika barua kwa Evangel Press kuwauliza, je, kama mimi nimeokoka na sivuti sigara, je, ni vibaya kuuza? Nikaandika nyingine kwa ile nyumba ya uchapaji ya Waadventista wa Sabato ya kule Kendu Bay. Lakini wao mpaka leo hawajanijibu. Okay. Basi nikawa ninangojea majibu.
Na ninapongojea yale majibu, wale Evangel Press wakanijibu wakaniambia kwamba kuuza sigara si makosa kama uvuti. Basi lakini hilo halikunitosheleza, sikutosheka na jibu hilo. Ikawa sasa wale wainjilisti walioniletea vitabu walipokuja, nikauliza, je, kuuza sigareti na hali mimi sivuti ni vibaya? Wakaniambia ndio ni mbaya. Sasa jibu hilo likapatana na vile mawazo yangu alikuwa anafikiria. Maana mawazoni nilikuwa Roho amenishawishi kunionyesha kwamba si sawa kuuza. Basi kwa kifupi, vile vitabu ambavyo niliuziwa nikasoma, nikakutana na kitabu ama nikapata kitabu ambacho Mungu alikuwa ameniuzia kiitwacho Majibu kwa Mashaka Yako. Kile kitabu kinajibu maswali mengi mengi mengi. Nikaona kinajibu swali la ubatizo wa kweli ni upi. Kikawa kinaeleza kwamba ubatizo wa kweli ni kuzamisha ndani ya maji. Hilo likanigonga sana, maana mimi nilikuwa sijaubatizwa kwa ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji. Nikakutana jina Sabato, lakini sikuelewa. Wakaja tena kauliza, je, Sabato ni siku gani? Wakaniambia tutakuletea kitabu ambacho kitakuelezea Sabato ni siku gani. Wakaenda wakaja ni kitabu kiitwacho Sabato ya Kweli. Nikasoma kile kitabu, nikajua kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi. Lakini kile ambacho kilinitisa karibu kulia ni kwamba nikimaliza topic kulikuwa na swali nauliza, je, msomaji utafanya nini? Kama umejua ukweli huo utafanya nini? Basi nimejua ukweli ya kwamba Sabato ni Jumamosi, ambayo ndio siku ya saba ya juma. Lakini nikiangalia kule nyuma ambapo mimi ni mshiriki wa Methodist, tulikuwa tunaenda kanisani Jumapili. Sasa nikawa na swali, nitafanya nini? Mimi tangu kusaliwa nilikuwa sijawahi kusikia kanisa linalotunza Sabato Meru, isipokuwa Shauri Moyo nililiona nikalidharau. Lakini sasa Roho wa Mungu hakuniachilia, akaanza kunisumbua, nikaanza kujihukumu, kwa nini situnzi Sabato? Nikasema wacha kama nikupotea nipotee pamoja na wengine. Kwa nini? Maana niliona ugumu wa kwenda kutunza Sabato peke yangu. Na pia nilikuwa na binti rafiki yangu wa kanisa la Methodist. Nikajua nikiingia kwa kanisa lingine ambalo si la rafiki yangu atanikataa. Na kwa hivyo hiyo ikanitia woga, nikaona sasa kila ambacho nimeamua afadhali nipotee. Lakini kwa neema ya Mungu, kabla wale wainjilisti hawajaingia kwangu kuniletea vitabu, nilikuwa nimesoma Biblia nikaimaliza kwa siku 39. Nikakumbuka nilipokuwa nikisoma Biblia, nilipitia Yakobo sura 4:17 ambapo inasema ya kwamba ukijua kweli na ukose kuifuata una dhambi. Basi Roho akanionyesha kwamba wewe sasa utakuwa na dhambi kama umejua ukweli na hautaufuata, basi wewe una dhambi. Tena Roho akanijia akaniambia kwamba inakupasa kusimama kama Lutu Sodomu. Lutu alisimama na ukweli Sodomu na Gomora, hakutaka kuungana na wale waasi wa Sodomu na Gomora. Yeye alisimamia kweli. Roho wa Bwana akaniambia wewe simamia kweli kama Lutu. Na kwa hivyo nikaamua kwamba basi mimi nitarudi nyumbani kwetu kupeleka habari njema. Lakini hebu niseme ya kwamba wakati ule nilitoa barua, yule mwenye duka alisomewa barua na watu, akaambiwa kwamba nimeuliza swali kama kuuza sigareti ni mbaya. Yule jamaa akaona ya kwamba sasa atanipoteza. Akaniuliza, kwani wewe hutaki kuuza sigareti? Nikamwambia ndio. Akaniambia labda nilete kijana akusaidie. Lakini akaangalia pia akaona akileta mtu mwingine hiyo haitasaidia kwa maana duka ni ndogo. Kwa hivyo aliamua kuuza duka na akauzia mtu Mumeru wa kule Mtonyere pia. Na basi ilipokuwa huo ulikuwa ni mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 20 nikaenda kanisani Sabato ya kwanza. Na nilikuwa nimemwambia kwamba mimi sitakuwa nikienda kanisani Jumapili tena, ila nitakuwa nikienda Jumamosi. Nilipoenda kanisani nikaambiwa kwamba kuna ubatizo Disemba tarehe 8. Yule mwenye duka ambaye ameniajiri ameamua kuuza, nimesema hivyo. Sasa nikaona wacha tu nikae na huyu amenunua duka ili ningoje mpaka ubatizo ufike. Disemba 8 nikabatizwa. Tarehe 11 Mtu akaja kuomba chenji kwa duka nikampatia. Tulikuwa na mwenye duka huyu mpya. Alafu mwingine akaja kununua vitu, chenji ikakosa. Akanitukana kuniambia kwa nini ulipeana pesa. Aliponitukana nikasikia roho ni kama roho ananiambia acha kazi. Nikamwambia kutoka leo sitaki kazi. Akanihesabia pesa zangu. Zilikuwa ngapi? Mwezi ni shilingi 50. Ilikuwa shilingi 50. Leo shilingi 50 ilitosa kutoka Malindi mpaka Meru. Pesa ilikuwa ya thamani sana nyakati hizo. Kwa hiyo sasa nikafanya hivi, baada ya kubatizwa, sikia, nimebatizwa tarehe 8, tarehe 11 ndiye amenitukana. Baada ya kutukanwa roho akaniambia toka enda. Mimi naamini ni roho. Nikatoka hapo nikaenda Mombasa. Nikaenda kule Mombasa, kuna ndugu mmoja wa kwetu nyumbani Mtonyeri. Akanipatia mahali pa kukaa. Wiki hiyo nilipokuwa natembea tembea, nikapata kanisa la Wasabato liitwaso Siwani. Nikapata kanisa la Wasabato liitwaso Siwani. Basi nikaenda nikapumzika pale. Baada ya kupumzika nikakaakaa, nikakutana na Mumero ambaye alikuwa anasimamia vitabu. Akaniambia atanifunza kuusausa vitabu, akanifunza kuusausa. Lakini kumbuka nilikuwa mtu mpya kiimani. Lakini roho akanishawishi akaniambia hapana, wewe enda. Mwezi wa 4 mwaka wa 1974 nikatoka nikaenda kwetu nyumbani Ntonyeri. Nikafika siku ya Jumatatu. Kufika Jumatatu nikawaendea marafiki zangu, tukajifunza nao Biblia. Ikifika Ijumaa, vijana wawili wa primary school na binti wawili wadogo, wote ni wane. Nikapumzika nao siku ya Sabato. Lakini sasa shetani akanijia akaniambia, sasa wewe ona umetoka Malindi, ulikuwa umeajiriwa kazi ya duka. Ulitoka Nairobi ambapo ulikuwa unauza miraa. Sasa utaishije? Utaishije bila kazi? Utaishije bila pesa? Na wewe ni kijana mdogo. Shetani akanishawishi, akaniambia niache hao niende Nairobi kule kwa miraa tena. Angalia sasa nimekuwa kama Yona. Ninakimbia kazi ya Mungu. Hawa vijana nimewafundisha, vijana wawili wa primary na hawa binti wengine wawili wadogo, nikawaachia vitabu. Lakini shetani alikuwa amepanga nikienda niwaache watapotea, na ni kweli niliondoka na wakapotea. Basi mwezi wa Juni, kumbuka nilienda mwezi wa 4, nikakaa nao mwezi wa 4, mwezi wa 5. Juni nikaenda, nimewaachia vitabu, nikawaambia mimi naenda na nitarudi tena. Lakini shetani ndiye alikuwa ameniongoza, kama vile alifanya Jona aamue kutoenda Nineve ili kwenda Tarshishi. Alijua ya kwamba nikiacha wale vijana watapotea, na nimesema kwa kweli walikuja wakapotea. Mimi nimeenda Nairobi, na shetani alikuwa amepanga ya kwamba nikienda kule nitafanya biashara na angenifanikisha nipate mapesa mpaka nisahau kurudi nyumbani ili kuendeleza ile kazi nilikuwa nimeanzisha. Lakini maskini, basi nimeamua kukaa Nairobi kuuza miraa. Huo ulikuwa ni mwezi wa Juni 1974. Lakini hebu nikwambie, Mungu hakuniachilia. Nataka nikwambie kwamba mwezi huo huo Mungu alifanya mbinu kuhakikisha kwamba nimerudi. Lakini nitakuja kukueleza baadaye ni nini Mungu alinifanyia ikafanya mimi kurudi. Kumbuka nimetoroka kule. Nilikuwa nimefunza vijana wane mambo ya imani ya Kisabato na nimewaacha, na ni watu wachanga. Na nilipowaacha walikuja wakapotea, na hiyo ndio ilikuwa kusudi la shetani. Sasa kweli jambo hilo lilipendeza Mungu? Mungu hakupendezwa. Mungu alifanya mbinu, ama alitumia mbinu ile alitumia, na nitakuja kukueleza ni njia gani Mungu alitumia ikanirejesha tena. Maana nilirejea tena mwezi huo huo huo, lakini nafasi haitoshi nikuelezee, maana yale ambayo yalitendeka ndio ikanipasa kurudi ni mengi, lakini nitakueleza kwenye video ya pili. Usikose kusikiliza video ya pili, usikie ni nini Mungu alinifanya ikanisurutisha kurudi, ikanifanya kurudi. Ni nini Mungu alinifanyia akanikamata akanirudisha, kama vile ambavyo alikamata Yona akampeleka Ninawi kule ambako alikuwa hataki kwenda. Hata mimi kuna mambo Mungu alinifanyia, lakini nimesema usikose kusikiliza video ya pili, usikie Mungu alifanya nini ili kunilazimisha kurudi tena. Na Ningependa niseme ya kwamba kwa wale ambao ni wageni kwangu, ningeomba ukitaka kujua mengi ambayo nimefunza, kama vile makosa ya wanaume na wanawake, kama vile nyimbo zingine ambazo nimeelezea maana ya watunzi walikuwa na kusudi gani la kutunga nyimbo ambazo zilitungwa karne ya 16, 17, 18. Nimeelezea baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo zinapendwa na watu wengi makanisani. Ikiwa ungependa kujajua mengi hayo, naomba uende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na ninawashukuru sana watu mamia ambao wamesubscribe, maana najua nikifunza fundisho kama hili litaingia kwenye simu yao mara moja. Ukisha kusubscribe, nikisha fundisha, fundisho litakuja kwako hata kama simu imefungwa ama haina moto. Wakati utaweka moto, ikifunguka lile fundisho langu utalipata. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye video ya pili ujue mengi yaliyoendelea ambayo Mungu aliyafanya yeye mwenyewe bila mimi kujua. Asanteni kwa kunisikiliza. Neema ya Mungu iweze kuwa nyingi kwenu. Asanteni sana.